Sasa kama hujaangalia episode iliyopita, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na episode hii. Tuliishia pale ambapo Bwana Keng alikuwa anamhoji mshikaji pale, na ghafla mshikaji akawa ametoa simu na kuanza kuongea kwenye ile simu. Sasa Sangwoo akachukua simu ya Keng na kuomba aongee na simu, lakini Keng akawa amegundua kwamba Sangwoo ana pretend pale, haongei ukweli bwana. Jamaa alikakasirika bwana. Keng akaanza kumpiga Sangwoo tandika kwelikweli pale, lakini ghafla simu yake ikaanza kuita. Mambo ya Black Belt. Bwana Keng alivyopokea simu alikuwa ni binti yake bwana. Akamwambia baba yake, naomba ufanye kila njia uweze kuniokoa baba, hawa watu watanimaliza. Basi Bwana Keng akaamua kutoka pale na kwenda kwenye nyumba ya Yunho na kwenda kuvunja na kuenda kutafuta ushahidi. Akakuta kuna business card mezani na akaitumia ile business card kupiga simu. Akaenda kukutana na binti mmoja hivi ambaye huyu binti alikuwa ni rafiki wa yule mwanadada aliyeuliwa. Na huyu binti akasema, mimi sikufahamu wewe, kwa nini umenifuata na unataka kuongea na mimi? Na kumwambia kwamba Yunha alikuwa na wanaume wengi, sasa sijui wewe ni mwanaume yupi. Ila Yundu ndiye mwanaume ambaye alikuwa anamdhalilisha sana na kumpiga wakati mwingine na kumfanyia vitu ambavyo havikuwa vizuri. Sasa siku inayofuata kule maabara wakawa wamegundua kwamba ile damu ambayo ipo kwenye vile vifaa ilikuwa ni damu ya mbwa. Kumbuka Bwana Keng alishatempa na hivi vitu vyote, alishabadilisha kila kitu ili yule jamaa aonekane ni mtu innocent na binti yake aweze kuokolewa, kama ambavyo alipewa maelekezo kwamba kama anataka kumuokoa binti yake lazima afanye vile ambavyo anatakiwa kufanya. Sasa baadaye kule kituoni kukawa kumetokea vurugu kweli kweli. Bosi amemind kwa sababu hawajamkamata yule anayestahili kukamatwa kwa ajili ya yale mauaji. Wasijue kwamba yule aliyekamatwa ndiye mwenyewe, ni kwamba tu ushahidi umeharibiwa. Basi akamwambia yule binti kwamba sikiliza wewe, fanya ufanyalo, hakikisha kwamba muuaji amekamatwa. Na bosi akamwambia tafuteni silaha iliyotumika kufanya haya mauaji haraka iwezekanavyo. Na akamwambia yule binti, kuanzia sasa hivi utakaa ofisini kwa sababu umefeli sana sana. Sasa upande wa pili Bwana Keng akawa anapambana kumtafuta Bwana Byungdu, na muda huo Min akawa amempigia simu na kumwambia kwamba tafadhali naomba unisaidie ripoti ya kutoka kwa madaktari. Jamaa akapretend kwamba yeye yuko nyumbani kwa sababu ni mgonjwa. Kumbuka yeye ndiye aliyeharibu kila kitu. Na akiwa anaongea na ile simu, ghafla Bwana Keng akawa amemuona Byungdu, mtu aliyekuwa anamtafuta, akiwa mtaa wa pili, na akawa anajiandaa kwenda kumkamata, lakini ghafla Min akamwambia kwamba polisi wanatafuta silaha iliyotumika kwa ajili ya mauaji. Na baada ya kusikia hayo maneno, Keng akaamua kupambana kuharibu huo ushahidi mwingine pia, kwa sababu ilikuwa ni muhimu yeye kufanya hivyo ili kuweza kuokoa maisha ya binti yake. Keng akaendesha gari kwa spidi kwelikweli, akafika eneo la tukio na akaona picha ya Sangwoo akiwa na Park, yule jamaa aliyekutana naye airport. Na muda huo polisi wakawa wamefika na wenyewe. Keng ikabidi akimbie kwenda kujificha bwana. Na akati anakimbia kujificha akawa amegonga frame ya picha ikawa imeanguka chini. Polisi walivyofika wakaokota vile vitu ambavyo vimedondoshwa na Bwana Kang pale, na wakakuta kuna nyundo ambayo ilikuwa na damu. Wakachukua ile kama silaha iliyotumika kwa ajili ya mauaji. Lakini upande wa pili namuona Min yule binti akiwa ametoka na kwenda nyumbani kwa Keng kwenda kumwangalia, kwa sababu Keng alisema yeye ni mgonjwa, kumbuka. Na akawa anagonga pale kengele ya mlangoni, jamaa hafungui mlango wala kuuliza wewe ni nani. Basi kumbuka siku ya kwanza alivyokuja pale alielekezwa namna ya kufungua ule mlango, na yeye akainama na kuvuta ile kamba na kufungua mlango akaingia ndani. Sasa alipofika pale ndani akamkuta mbwa, na huyu mbwa alikuwa amepigwa bandage akiwa anavuja damu sana. Kumbuka Bwana Kang alimtumia huyu mbwa wake mwenyewe kutoa damu na kuweza kuzitumia kwa ajili ya kuharibu ushahidi. Sasa binti alivyoona hivi akamwonea huruma huyu mbwa, akamchukua haraka na kumpeleka hospitali ya wanyama ili aende akatibiwe. Sasa daktari alipoanza kumkagua yule mbwa akamwambia huyu binti kwamba sikiliza, huyu mbwa anaonekana amekatwa na kitu cha ncha kali kama kisu hivi, na inaonekana sio kidonda cha bahati mbaya, ni kidonda ambacho mtu aliazimia kufanya hivi. Binti akaanza kuwa na wasiwasi na kujiuliza maswali mengi sana. Lakini upande wa pili Kang akatoka na kwenda kwenye kituo cha polisi ili kuweza kutuma ile picha kwenda polisi, kumtumia rafiki yake ili aweze kumsaidia kufanya uchunguzi pale. Lakini sasa askari mmoja pale akawa amewatambua wale na kusema kwamba huyu Park pamoja na Sangwoo kwenye hii picha, hawa ni watu wanaofahamiana kwa muda mrefu, wamekuwa pamoja kama mtu na kaka yake.
Yani tangu wadogo ni washikaji, kwa sababu Bwana Park pamoja na dada yake Sang-woo wamekuwa ni wapenzi kwa muda mrefu sana, na baada ya kufa wakawa wameondoka mjini hawa wote. Kumbe bwana, huu mji ambao Bwana Keng alikuwa ameenda ni mji ambao Sang-woo ndiko alikotokea, na akawa ameenda kwenye nyumba ambayo hawa wawili walikulia kipindi hiko, ambayo ilikuwa karibu na mto, na hii nyumba ilikuwa haina kitu, nyumba yote. Akawa anaenda na kuangalia huku na kule, huku na kule. Sasa kuna chumba akawa ameingia ambacho kikawa kimejaa mapicha mbalimbali ya Heiwan na Yunai na ma-articles, maandishi ya waandishi wa habari na vitu vingine kibao ya. Lakini muda huo Bwana Park akawa amefika kwenye ile nyumba, akawa amemuona Kang, na baada ya kumuona Kang, Bwana Park akaanza kukimbia spidi kwelikweli, na Kang akaanza kumkimbiza, anamkimbiza vibaya mno. Baadaye akagongwa na gari hadi pale alipofanikiwa kumfikia Bwana Park. Baada ya kugongwa na gari akawa hana nguvu tena ya kupigana. Park akamtandika kwelikweli, akampiga vibaya mno na kumwambia kwamba kijana, cheza kwa kujiangalia, na akamzima pale. Sasa baadaye Bwana Keng alivyoamka akaamua kuondoka moja kwa moja na kwenda kituoni, akikumbuka siku ambayo binti yake aliumwa, siku ambayo alimwangaikia binti yake, na haya yote anayafanya kwa ajili ya kumhangaikia binti yake. Kwa hasira jamaa akatandika ngumi kioo bwana.
Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia.
Sasa baadaye Min akapewa na mkuu wake kile kisu alichokiokota kule ndani kipelekwe maabara kwenda kukikagua. Min akakumbuka yale mazungumzo ya daktari kwamba yule mbwa alichinjwa na kisu au kitu chenye ncha kali kwa makusudi kabisa. Sasa Min akaanza kuwa na wasiwasi, akaenda kule maabara na kumuuliza yule mtu ambaye yuko maabara kwamba kuna siku ambayo hii maabara ilikuwa haina mtu kabisa. Yule bwana akamwambia ndiyo, kuna siku ambayo mimi sikuwepo na Bwana Kang alisema atakuwepo hapa maabara. Na huyu binti akaendelea kuwa na wasiwasi zaidi kuhusu Kang. Baadaye akawa ameona kile kioo ambacho kimevunjika kikiwa kina damu, na chini akakuta kuna picha ya Sang-woo akiwa pamoja na ndugu yake Bwana Park. Sasa sini ikahama na kwenda kwa Songwo, Bwana Park akiwa amemtembelea tena, na kumbe kuna vitu ambavyo vilitokea wakati wakiwa wadogo viliwakonekti hawa wawili. Mdogo wake Songwo aliyefariki kipindi kile, Park alikuwa ni miongoni mwa watu waliosababisha ile kesi isiende kokote, yani isifike mahali popote, kwa sababu Bwana Kang yeye alikwenda kutoa ushahidi uliofanya wauaji waachiliwe na polisi. Na haya yote anayoyafanya Songwo ni kwa sababu anataka kulipiza kisasi cha dada yake. Na Kang akamwambia, sasa kwa kesi hii ndugu yangu imefika pabaya, kwa sababu polisi wameshapata silaha iliyotumika kwenye mauaji ulioitumia kwenye kuua, mimi siwezi kufanya chochote tena. Lakini Songwo akamwambia, sikiliza wewe, kama uliweza kuwasaidia wale wauaji wa kipindi kile waliomuua dada yangu, basi na hili ninakuhakikishia unatakiwa ulifanye kwa wema na ubora kwelikweli, otherwise mwanao umempoteza. Lakini upande wa pili, wale maafisa wa polisi waliobeba ile nyundo sijui ili crowbar, wakawa wametambua baada ya kufanya uchunguzi kwamba hiki sio kifaa kilichotumika kwenye mauaji, kwa sababu damu iliyopo sio damu ya maiti, lakini pia hata kidonda au lile kupasuka kichwani kule hakufanani na hii silaha ambayo inasadikika kuwa ndio iliyotumika. Sasa baadaye Min akawa ameenda nyumbani kwa Keng na kumwambia Keng, natakiwa kukukamata kwa sababu wewe unahusika na uharibuji wa majibu ya mauaji yaliyotokea. Keng akamwambia Min, sikiliza binti, mtoto wangu yupo kwenye matatizo makubwa sana, sina muda wa kuzungumza na wewe sasa hivi. Akageuka na kuanza kukimbia kuondoka eneo lile, kumwacha huyu binti akiwa anajiuliza maswali mengi kwelikweli. Sasa Min akaanza kufanya research zake pale kutaka kujua Bwana Keng anahusikaje na kwa nini ameamua kufanya hivi na kuharibu ushahidi na vitu kama hivi. Sasa kwenye research zake akawa amepata information nyingi sana pale, na baadaye akatoka na kwenda kuonana na Sang-woo, yule mfungwa sasa ambaye ndiye anayesadikika amefanya mauaji. Huyu jamaa akamwambia, sikiliza wewe, katika watu ambao unatakiwa usiwaamini ni kiongozi wako, askari mwenzio Bwana Keng, na kumwambia kwamba Bwana Keng ndiye mwenye kifaa kilichotumika mauaji. Kama unataka kufanya uchunguzi, mfanyie uchunguzi yeye, maana yule sio mtu wa kumwamini. Sasa upande wa pili Bwana Keng akawa amempata tena yule Byungdu, lakini akiwa pale kuna mwanadada akawa amemfuata akiwa baa, akamchukua na kwenda naye chumbani kule kwenda kumwaga mayonnaise. Lakini muda huo Bwana Keng akawa ameutumia kwenda kuchukua ile glasi aliyokuwa anatumia Byungdu na kwenda kuifanyia uchunguzi. Sasa alichukua ile glasi ili akaifanyia uchunguzi na aweze kuangalia namna gani anaweza akatempa pia na ushahidi wa pili uliopatikana ili aweze kumuokoa binti yake. Na Bwana Kang alikuwa anafanya hayo yote kwa lengo la kutaka kuokoa maisha ya binti yake. Lakini ghafla Bwana Keng akafuatwa na Min pale bila kutarajia kwamba Min anamtafuta, ambaye amepigiwa simu na Park kwamba Bwana Kang sio mtu mzuri. Lakini ghafla muda huo Park akatokea pale na kumtandika bonge la kelbu Min na kumzimisha pale. Min akachukuliwa na kupelekwa hospitalini, alafu Bwana Kang akatoka na kwenda kule maabara kwenda kuutoa ule mwili na kwenda kuangalia kuukagua zaidi. Akaweka fingerprint za Byungdu kwa sababu aliamua kumflame Byungdu kama yeye ndiye mshukiwa namba moja, na akatengeneza ripoti ya mwisho kumfanya kwamba Byungdu ndiye aonekane muuaji. Sasa ile issue ikawa imeenda mahakamani bwana. Mahakamani, unajua mahakama inafuata kila kitu ambacho kipo kwenye document za daktari. Byungdu akaonekana ndiye muuaji, baba yake akalia sana sana sana, na Sangwoo akaja akaachiliwa pale aendelee na maisha yake, kwa sababu akaonekana kwamba yeye siye aliyeua, kwa sababu hakuna vidhibiti au vithibitisho vyovyote vinavyoonyesha kwamba yeye ndiye aliyefanya shughuli za mauaji. Sasa kule hospitalini kuna rafiki yake Min akampelekea taarifa za kile kilichoendelea kule, lakini katika kuangalia akamegundua kwamba kuna autopsy mbili zilizotumika, yani uchunguzi ule wa kidaktari, kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vinampa mashaka pale. Min baada ya kuangalia vizuri na nini, akachanganyikiwa kuona kwamba Bwana Keng anahusika kwenye huu upuuzi mkubwa uliofanyika hapa. Akaamua kuondoka hospitalini haraka iwezekanavyo na kuwapigia marafiki zake kueleza nini kinachoendelea. Na alivyoangalia ile picha tena akakumbuka ile nyumba ambayo imetelekezwa kule karibu na mto, kwa sababu na yeye kumbe alikulia maeneo haya haya ambayo Bwana Keng pia naye alikulia, ambako ndiko Sangwoo pamoja na Park walikotokea. Sasa kwenye kile kijumba tunamuona Bwana Keng pia amefika pale kwa ajili ya kuja kumuomba msamaha Sangwoo na kumwambia kwamba tafadhali naomba uniambie mwanangu yuko wapi. Jamaa likamtandika bonge la kofi kwanza, lakini Keng akawa mpole kwelikweli pale, akapiga magoti na kumwambia tafadhali naomba uniambie kuhusu mwanangu yuko wapi. Kumbuka jamaa ana kisasi na Keng kwa sababu ya kile kilichotokea baada ya kifo cha dada yake bwana. Keng akapiga magoti akatembea kama mbwa, lakini jamaa linamwambia kwamba hivi unajua nina hasira na wewe kiasi gani. Sasa maneno haya kama yamemuumiza sana, kwa sababu jamaa akamwambia kwamba we mpuuzi, kwa yote ulionifanyia sidhani hata kama mwanao nitaruhusu apone pia, naye inabidi afe tu. Oya, Keng akakasirika, akaanza kumtandika Bwana Sangwoo, akampiga vibaya mno pale, alafu akaambia naomba uniambie mwanangu yuko wapi, nipe location mwanangu aliko. Baadaye Keng akatoka na kuingia kwenye gari na kuanza kutembeza gari kwa spidi kali kwelikweli, akielekea eneo aliloelekezwa bwana. Ilibaki kidogo amgonge Detective Yuno wakiwa njiani. Lakini upande wa pili Mina akawa amefika kwenye ile nyumba ya karibu na mtoni, akawa amekamatwa pale na Bwana Park. Park akawa anataka kumuua huyu binti, lakini Min akawa amefanikiwa kumpiga risasi kwa kujilinda pale. Na akiwa pale akawa ameona kitu cha kutisha kwelikweli. Na bahati mbaya profesa, yani Bwana Keng akawa amefika na yeye eneo lile ambalo Min yupo. Min akajaribu kumzuia kwamba usiingie ndani tafadhali, usiingie, usiingie. Lakini Bwana Keng au Profesa Keng akalazimisha kuingia ndani. Alipofika ndani akamkuta binti yake akiwa hana uhai tena, mwili haupo, kichwa kiko pale, mara mikono iko kule. Oya, kumbe kipindi chote kile binti yake alikuwa amekufa bwana. Jamaa amehangaika muda wote huu, lakini binti yake alikuwa ameshauliwa. Na siku ile ambapo inasemekana ndege ilichelewa, kumbe sio, ni kweli siku ile ile binti yake alikuwa ameingia, lakini hawa wapuuzi walikuwa wamemchukua mapema na kumwambia aongee kwamba ndege yake itacheleweshwa, atakuja siku inayofuata. Na kwa sababu mwili wake haukuwapo pale, mwili wake kumbe ulikuwa ndio uliokuwa unatumika kule hospitalini kufanyia uchunguzi kama mwili wa mtu mwingine. Kumbe zile alivyokuwa na tempa na ule ushahidi, alikuwa anaharibu ushahidi wa binti yake mwenyewe bwana. Oya.
Keng akawa amekasirika, akachukua bastola ile ambayo alikuwa ameshika Minoo na kumtandika yule mpuuzi bwana. Na Keng kwa hasira akaona na yeye mwenyewe pia hastahili kuishi tena bwana, akajimaliza na yeye pale pale. Asante sana kwa kufuatilia filamu yetu. Hapa ni mwisho wa filamu hii. Tafadhali naomba like video hii, lakini usiache ku subscribe kwenye channel yetu. Sikia, Mr. Mayonnaise anawapenda kinoma noma ya.